Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Veronica Muhale mwenye miaka 40, mkazi wa kata ya Endagaw, wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, anadaiwa kumjeruhi vibaya mume wake Josephati Kasi maarufu kama Halidi Kasi mwenye miaka 45 kwa kumkata kwa kisu na kuondoa sehemu zake za siri. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Septemba 19 mwaka huu, ambapo chanzo chake kinasemekana kuwa ni wivu wa kimapenzi. Baada ya kutekeleza tukio hilo, inaelezwa kuwa Veronica alijisalimisha mwenyewe katika kituo cha polisi cha Katesh na kuwataka ndugu na jamaa wasimsake, akieleza kuwa yeye ndiye aliyefanya kitendo hicho. Wananchi kwa masikitiko makubwa wameeleza mkasa huo.
Naitwa Irene Josephat Kasi. Mimi mdogo wangu alikuja kuniita ndani. Alipokuja tulikuwa tumelala, akaja akatuita kwamba mnaitwa na baba. Kweli tukatoka, tukawasha simu, tufika pale mlangoni tukaona matone ya damu, tukawahi hapo ndani. Tulipofika ndani baba alikuwa amekaa. Tukamuuliza baba, nini shida? Akasema hivi, niangalieni. Nikamwambia mpigwa na nani? Akasema nyie niangalieni, mimi nimejikuta nimefungwa kamba mikono, miguu, kiuno kimefungwa na shuka aliyokuwa amejifunika. Sasa tukamwambia hey, ilikuwa kuwaje? Anasema kwamba nilivyojikuta kwanza alikuwa anasikia maumivu, akaamka. Alivyoamka ndo akavua nguo zake, alivyovua nguo ndo akaja kutuita kule. Nikamuuliza unamjua aliyekufanyia hivi? Anasema sijui. Tukamwambia sasa inakuwaje, mbona mama hayupo? Akasema kamtafuteni mama. Basi sisi tukatoka nje tukaenda kumtafuta mama, tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mama hayupo. Tukarudi tukaambia ehe, imekuwa kuwaje? Akasema kweli kabisa ndo nimejikuta nimekatwa katwa. Ah, eh. Basi tukaendelea tukampigia ba mdogo simu, ba mdogo akaja, tukapiga yowe ndo watu wakaja.
Kwa sasa hivi mnataka vyombo vifanye nini?
Kweli kwa kabisa mama kweli achukuliwe hatua za kisheria, aseme ukweli alikuwa na nani na amefika fikaje kule, kwa sababu yule alikuwa ni mgonjwa na mimi siwezi kubali kwamba alikuwa mwenyewe. Embu aseme alikuwa na nani, na kama angekuwa hapa kweli mimi ningemuuliza kwamba ulikuwa na nani, aseme ukweli. Kama kweli ameweza kufika kule kujisalimisha kwamba mimi ndio nilofanya hivyo, aseme pia alikuwa na nani.
Mama yenu waga ni mgomvi?
Ah, so mgomvi kwa kweli, wale wote ni wapole, sawa, na kweli wanaweza kagombana usijue, na mimi kweli sijawahi kuwaona wakiwa wanagombana.
Nafikiri nini kimetokea hapo katikati?
Siwezi jua. Kwa hiyo ugomvi wa baba na mama mimi siwezi kujua, na sijawahi kuwakuta wakiwa wanagombana au akimshikia fimbo. Na mama jinsi anavyoelezea anasema kwamba walikuwa waligombana, alitoka huko ndani akafika hapo ndani akakaa kitandani wakawa wanaongea ongea, ila ugomvi haukuwa ugomvi mkubwa, ni ugomvi tu mdogo. Basi ndo akachukua hiyo hatua akamsubiria akalala akamfanyia hivyo.
Wanaishi tofauti tofauti.
E, nyumba ni tofauti tofauti, lakini
Mama anaishi wapi na baba anaishi wapi?
baba analala huku, mama analala kule.
Siku zote.
Mm.
Okay. Ni kwa nini wanatengana labda?
Siwezi jua
Hilo swala la kwamba nyuma alishawahi kujaribu kumuua kwa sumu.
hilo kweli, mimi sikujua kwa sababu usiku huo nilimwelezea mdogo wangu kwamba aliniuliza kwamba hawa watu wamekufuata nini na kuna nini. Nikamueleza kwamba ni moja mbili tatu kimetokea hiki, mama kamfanya baba hivi. Akasema ah, kweli kuna siku mama aliniagiza wapi, kaniagiza dukani kwamba kalete dawa hiyo sumu ya panya. Na kweli kuna siku mimi mdogo wangu nilimuona alikuwa anaelekea huko dukani, nikamwambia hivi, mbona kama vile nimekuona na mwenzako mnaenda hivi dukani? Akasema nimefuata mtego wa panya. Basi mimi nikajua ni ule mtego wa waya wa kuwekea nyama umnase panya. Mimi sikuendelea kumuuliza. Ndio yeye juzi akasema kwamba mama alinituma dawa hiyo hiyo sumu ya panya, na kuna siku alinituma kisu, ila dawa ndio ilikuwa ya kwanza, kisu ndio kikafuatia. Alimtuma kisu, akamwambia mama, kuna nini, mbona umeniagiza kisu? Akasema kuna dawa yangu nataka niikate. Basi mtoto akasema tu haya, akaweka kisu chake ndani, ila alikificha chini ya godoro.
Kisu hamjai kukiona?
Hatujai kukiona.
Okay.
Na hiyo habari ya kusema sumu na kisu tumejua baada ya mtoto kutuambia na baada ya tukio tulimuuliza kwamba embu sema ukweli, ushawahi kuona hivi na hivi? Na kweli akasema alishawahi kunituma kisu na kisu kweli mimi nilikiona, ila sikujua maana yake kwamba aliniagiza ana shida gani.
Mmeshaenda kumuona mama kituoni?
Hatujaenda kumuona.
Kwa nini hamjaenda?
Sasa tuende kumuona kwa sababu gani kama ndo aliyofanya tukio na ameshaenda kujisalimisha, na kwanza asingeonyeshwa.
Naitwa Ana Alidi. Kuna siku baba alikuwa anakula, Mimi nikawa jikoni nagawa maziwa. Nikaja na vikombe vyangu vya chakula vya kuwekea maziwa. Sasa nilivyokuwa hapo, mama akaja na kikombe chake, nilikuwa namwekea baba maziwa. Akaniambia usiweke kwenye hicho kikombe, kikombe hichi hapa, weka maziwa baba hapa. Nikamwambia kwa nini, akasema mimi ndo nimekuambia weka maziwa hapa. Basi mimi nikamimina maziwa kwenye kile kikombe chake. Nilipomimina maziwa akakificha, nilipomimina tu maziwa akakificha kikombe chake kwa pani. Sasa sijui alimimina nini na akakikoroga. Mimi baada hapo nilivyoona hivyo nikasema nani mama leo anataka kumwekea nini baba? Nikajiongeza nikamwekea baba maziwa yake akapelekewa. Yeye akawa akatoka nje akarudi akafanya kama vile akawa anazunguka zunguka akaingia ndani. Alivyoona sasa baba ameshapewa maziwa akarudisha maziwa yake ndani, sasa sijui aliyafanyaje.
Ulihisi kuna kitu ameweka?
Ndio.
Wewe ulifanyaje ili baba asinywe maziwa sasa?
Nilimwekea mengine.
Yale mengine yakafanyaje?
Mama akatoka nayo.
Ah, okay. Kwa mama alivyojua umejua alikwambia nini?
Hakuniambia chochote.
Okay. Na baba?
Baba hakujua chochote.
Kwa hiyo ulijua tu wewe ukanyamaza.
Ndio.
Ilikuwa ni lini hiyo?
Mwezi wa 7.
Ndio saba.
Ndio.
Kwa jina langu naitwa Joseph Focus Makwe, mwenyekiti wa kata ya Endagaw. Mimi binafsi nimeona kwa tatizo hili kama mjomba wangu alivyofanyiwa, ni mjomba wangu mimi, lakini inatosha, haitoshi kwamba mimi sijawahi kusikia tatizo hili limetokea mahala popote pale. Ningeomba serikali iingilie kati itusaidie kuona kwa kuhusu juu ya maelezo ya familia ilivyoongea na watu wote walivyoongea. Ni pale mwanzo nilipoongea nikasema wazee wamekaa kuona kwamba namna gani tufanye mawasiliano na serikali itusaidie hii jamii ipate kukaa kwa pamoja na tupate amani. Maana mimi siamini haya matokeo yanatokea kila mahala na yanatokea mara kwa mara. Sasa sisi kama viongozi au kama serikali au kama chama hatufanyi kazi ya kuwatenganisha jamii. Namna gani serikali itusaidie kuhusu jamii hii? Maana inaweza kuwa imetokea tatizo kulingana na hali ya maelezo ya watu walivyosema, kama mama huyu aliyosababisha mjomba wangu kumkata mwili wake wa uzao. Inawezekana kwamba labda ni homa yake imemtuma au ni kitu gani imemtuma, lakini sisi wazee kama familia au kama jamii ya Endagaw, kwenye kata yetu ya Endagaw, lazima tukae tuone tatizo hili ni kubwa kiasi gani, na tutakaa tulifanyia kazi, na tunaomba na serikali iendelee kufanyia kazi tatizo hilo, ili angalau ione kwamba namna gani kama huyu mtu kafanya hivyo kwa sababu ya kuona kwamba akili yake ni timamu, ni mzima, basi sheria nayo ichukue mkondo wake. Lakini sheria itakapokuwa imetumia mkondo, jamii ya familia hii itakaa chini. Sisi kama jamii tunaomba serikali itusaidie kwamba namna gani jamii irudi pamoja, kwa sababu hatuna sababu ya sisi kuona kwamba kilichotokea imetokea. Kama huyu mtu kafanya hivyo kwa sababu ya homa yake, sasa sisi tukakandamiza kusema kwamba huyu apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Kama mlivyoona watoto walioko hapa, mmeona ni watoto wachanga na ni watoto wadogo sana. Watoto wadogo, jamii ya watoto wanatakiwa ishi na mama na baba. Sasa kama ameifanya hivyo kwa sababu labda ya homa yake, maana huyu aliyotuhumiwa amekaa muda mrefu sana kwenye homa, amekaa muda mrefu zaidi ya mwaka nafikiri, wakiwa wanaendelea kuhudumiwa na mume wake, na kadiri maelezo ya familia inavyoelezea kwamba yule mama na bwana yule hawana tatizo lolote, kwa sababu kulingana na hali ya afya yake na homa yake, kwa kweli huyu bwana alimhangaika kwa hali na mali, lakini hatujui kilichomkuta huyu mama akafanya hivyo. Sisi tu hasa hasa zaidi tunaomba serikali tusaidie tukuona namna gani ya kuweza kumrejesha hata ikibidi wazee watakaa na huyu mama ikiwezekana arudi kwa familia yake, tuone namna gani arudi kwa familia yake aendelee kulea familia. Vinginevyo kwa kweli hali hii ni ngumu sana na hali mbaya.
Mimi naitwa kwa jina naitwa ni Mama Ramadhani, ni mkazi wa hapa. Mimi binafsi imeniuma sana. Tukio hiyo ni kweli kweli, hiyo tukio ni kubwa na pia imeniumiza sana kama mimi kama mwanamke kwa wanawake kama mimi, maana ni aibu kwetu sasa. Ila tu ningeomba pia serikali iendelee kutusaidia kweli, yani familia nyumba hii yani ni bado wachanga sana. Mzee hali yake ni ile, na mama pia naye ni mgonjwa sana kwa sasa, na watoto pia ni hao. Labda niombe serikali itusaidie ili familia hii iweze kurudi pamoja.
Hapa tulikofika ni kwa mzee wetu Mzee Halidi ambaye kimsingi amepatwa na adha hii ya kukatwa sehemu yake ya mwili na mke wake usiku wa tarehe 18 kuamkia tarehe 19 palitokea taharuki kwenye nyumba hii.
Kwamba nyumba hii, huyu mzee wa nyumba hii amekatwa sehemu ya mwili wake na mke wake, wangi ukaja ukapigwa na wananchi wote tukafika humu kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Lakini mimi kama mwenyekiti wa kijiji sikuwa wa kwanza hapa. Aliyetangulia kufika kwenye mazingira haya ni mwenyekiti wangu wa kitongoji Bwana Mohamed Ramadhani, aliyeyakuta kwa muda ule, yeye atayaelezea. Lakini kimsingi jambo hili sisi kama wananchi wa Gidangu limetushtua sana, kwa sababu ni tukio la kwanza, ni tukio la aibu, tukio ambalo haijawahi kutokea kwenye maeneo yetu, sehemu ya mwili wa mwanaume kukatwa. Yaani ukatili ulioonyeshwa kwenye mazingira haya na huyu mwanamama ni ukatili wa hatari sana. Jambo hili halijatufurahisha sisi wanagidangu, na ndio maana hata sasa tunaendelea kufuatilia hatua hizo ambazo yaani kazi aliyoifanya, kazi ambayo kimsingi sasa imempelekea ndugu yetu sasa sehemu yake ya mwili haipo tena. Kama mnavyoona saa hizi wazee wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuendelea kuweka utaratibu kwa taratibu zao za mikondo ya kimila na utaratibu mwingine, lakini vinginevyo taratibu za kiserikali zinaendelea, hatua za uchunguzi zaidi. Na hata hivyo, jana tumeendelea kutoa taarifa polisi, na kwa hatua tuliyofikia ni kwamba jambo hili mpaka Jumatatu litafikishwa mahakamani. Jambo hili limeanza lina muda kwa kadiri ya maelezo ya watoto na maelezo yao tumeyapokea kwenye mkutano, yote tumeyaeleza na tumetoa kimaandishi polisini. Lakini kwa sasa yeye yuko hospitali yetu ya mkoa anaendelea na matibabu. Tunashukuru Mungu kwa sababu
Vipi kuhusu mtuhumiwa?
naam.
Vipi kuhusu mtuhumiwa?
Mtuhumiwa kwa sasa amehifadhiwa kwenye kituo chetu cha polisi Katesh, na ambaye ni kituo cha polisi ambaye kwa sasa yeye kwanza kimsingi yeye alikuwa ni mgonjwa. Hali yake jinsi ilivyofika mpaka amefikia yale maamuzi, hatukujua yale maamuzi ameyatolea wapi, lakini kwa sasa yuko mikononi mwa jeshi la polisi, anaendelea kupelelezwa kwa ajili ya tukio aliyoifanya.
Ni mke wake wa ndoa?
Ni mke wake kabisa wa ndoa na ana watoto, naye amezaa watoto wa kike
Watoto jumla wako 7.
watoto kwa ujumla wako 7. Na kwa hata kadiri tulivyofika kwenye mazingira haya tunapoendelea kuulizia, ilionekana mgogoro ulikuwepo tangu mwanzo. Mama huyu alishawahi kwanza kuchukua hatua ya kumtega huyu mzee kwa njia ya sumu, lakini pia sumu ya, yani kwa sumu ya panya. Pia ilishafika na mahali amemtuma mtoto wake akaenda akanunua kisu ambacho kwa sasa ndio imemjeruhi huyo baba, na akaificha hiyo kisu kwa muda. Kumbe na yeye alikuwa anataka atekeleze maazimio yake. Ndio maana mpaka siku hiyo ya tarehe 18 kuamkia tarehe 19 akafanya haya maamuzi ambayo yamepelekea sasa mzee wetu huyu hana sehemu ya mwili wake. Jambo hili kikweli limetutisha sisi wananchi, na huu ni ukatili kweli, kwa sababu kama kweli sasa leo alikuwa ni mwanaume, leo sasa uwanaume wake haupo tena. Alikuwa ni baba wa familia, sasa sijui tutamuita jina gani tena. Jambo hili limetutisha, na serikali pia ione kwa makini kwamba hali hii ya usawa wa kijinsia sasa unataka, yani tumefika hatua ambayo sio nzuri sana. Kama mama ambaye amezaa na mume wake, watoto ni wakubwa, wamemaliza shule ya msingi, shule ya sekondari, leo tayari wanafika hatua ya kuondoleana viungo vyao vya mwili. Hali hii kweli kiujumla inatusikitisha sisi wananchi. Huyu mama jina lake anaitwa Veronica Muhale na ana watoto 7. Wa kiume wako wawili na wa kike wako wangapi?
Wawili, 1, 5.
Watano. Baba mme anaitwa Halidi, jina lake maarufu ni Halidi, lakini jina la dini anaitwa Josfati Kasi. Ndio.
Uligusia tatizo kwamba nani anaumwa kati ya mama au baba ndo anaumwa alikuwa?
Huyu mama kimsingi ni mgonjwa.
Mama.
Hata siku zote alikuwa hata kutoka tu hapa mpaka chooni ni mpaka ashikwe mkono na watoto. Sasa kilichotushangaza kwa sasa amefanya tukio kubwa na ghafla tumesikia tena baadaye anaripoti polisi akiwa anadai kwamba sasa msinitafute na aliyefanya tukio hilo ni mimi.
Kwa kajipeleka kituoni mwenyewe.
Ndiyo, ameenda kujisalimisha mwenyewe.
Okay.
Ndiyo.